Bado TAMISEMI ndiyo inasimamia uchaguzi huo. Ilisisitizwa kwamba umuhimu wa katiba na kwamba uhuru na haki ya msingi ya kuishi unalindwa na katiba. Ni muhimu sana kuheshimu katiba kwa vitendo na isitegemee utashi wa kiongozi aliyoko madarakani. Kwa hiyo palikuwa na mjadala na vile vile palikuwa na uwasilishaji wa taarifa ya hali ya demokrasia nchini. Ripoti ya tathmini ya hali ya demokrasia nchini ilieleza maendeleo na mapungufu yaliyomo katika maendeleo yetu ya demokrasia katika nchi yetu. Kwa hiyo katika siku ya kwanza ya majadiliano na tathmini ya hali ya demokrasia nchini, wadau wametambua mafanikio kadhaa yaliyopatikana katika kukuza na kuimarisha demokrasia nchini. Pamoja na mafanikio hayo, mijadala ya washiriki imebaini uwepo wa changamoto kadhaa zinazoonekana kukwamisha jitihada za kuimarisha demokrasia na misingi yake katika nchi yetu ya Tanzania. Kutokana na changamoto hizo, washiriki wamebainisha mambo kadhaa yanayohitaji kupewa kipaumbele ili kuimarisha demokrasia, amani na utulivu nchini. Mambo hayo ni pamoja na: imebainishwa kwamba panapokuwa na changamoto za kisiasa nchini, mazungumzo ni njia muhimu katika utatuzi wa changamoto hizo. Ilisisitizwa kwamba ili mazungumzo yawe na tija, ni lazima kuwe na nia ya dhati ya kuheshimu na kuishi yale yanayokuwa yamekubaliwa. Tathmini ya hali ya demokrasia nchini imebainisha kwamba pamoja na umuhimu wa kutumia mazungumzo kama njia ya kutatua migogoro ya kisiasa, kuna viashiria vya kutotilia mkazo umuhimu huu na njia hii ya utatuzi wa migogoro ya kisiasa. Kwa msingi huo basi, ipo haja ya kuimarisha utamaduni wa kufanya mazungumzo kama njia ya kutatua changamoto za kisiasa zinazojitokeza katika nchi yetu. Ili utamaduni huu uweze kujengeka miongoni mwa wadau wa demokrasia nchini, ipo haja ya kutengeneza mifumo ya kusimamia na kulinda yale yanayokuwa yamekubaliwa kupitia njia za mazungumzo. Imebainishwa kwamba baadhi ya dosari za demokrasia zinazojitokeza nchini zinachangiwa kwa kiasi fulani na ukosefu au ulegevu wa mifumo ya kitaasisi ya kusimamia misingi ya utawala bora. Mapungufu hayo yamesababishwa na malalamiko ya mara kwa mara dhidi ya vyombo vya dola kama vile jeshi la polisi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na TAKUKURU. Ili kukabiliana na dosari hii ni muhimu mifumo ya kitaasisi kuimarishwa ili kuviwezesha vyombo vya dola kutoa haki kwa raia wote. Katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu mwakani, ipo hali ya kutokuaminiana miongoni mwa wadau wakuu kama vyama vya siasa, viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali, wasimamizi wa uchaguzi na kadhalika. Ili kuhakikisha kwamba uchaguzi hizi zinaendeshwa katika misingi ya haki na uhuru, ipo haja kwa wadau wote kusimamia na kuishi misingi ya maridhiano iliyoasisiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya zile R4 za maridhiano, ustamilivu, kujenga upya, Na vile kufanya mabadiliko. Tunapoendelea kutafakari hali ya demokrasia nchini, ni muhimu kuzingatia msingi mkuu wa demokrasia ambao ni nguvu za umma, nguvu ya umma. Jitihada zinazoendelea nchini za kuimarisha demokrasia ya ushindani wa vyama zinatakiwa kwenda sambamba na nia ya dhati ya kuwajengea uwezo wananchi ili waweze kutumia mamlaka yao ya kikatiba kuchangia katika ukuaji wa demokrasia. Asasi za kiraia ni muhimu katika ushiriki wa demokrasia, na historia ya nchi yetu inaonyesha kabisa kwamba hata katika kupigania uhuru asasi za kiraia zikiwemo taasisi zetu za dini zilishiriki kikamilifu katika swala hili na zina umuhimu katika kuendeleza demokrasia yetu. Imebainishwa kwamba kasoro nyingi zinazolalamikiwa zinatokana na mapungufu ya kisheria na kikatiba. Kwa kuwa nchi ilishaanza mchakato wa kupata katiba mpya, ni muhimu mchakato huu ukauishwa ili kuiwezesha nchi kupata katiba mpya itakayokuwa suluhu ya changamoto hizi. Maoni ya kikosi kazi kilichoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya wadau wengine kuhusu namna bora ya kukamilisha mchakato huu yapewe kipaumbele na yafanyiwe kazi. Na tuna kumbukumbu nzito na references nzito za tume ya Jaji Nyalali na tume ya Jaji Warioba ambazo hizo zinatupa mwanzo mzuri kabisa, misingi mizuri ya kuweza kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Katika siku za karibuni kumetokea hali ya kutokuelewana kati ya serikali, jeshi la polisi na vyama vya upinzani, hususan chama cha Chadema. Hali hii ya kutokuelewana ni hatari katika uimarishaji wa demokrasia nchini na udumishwaji wa amani na usalama katika nchi yetu. Ili kutatua changamoto hii, ipo haja ya kutafuta namna ya kuwakutanisha wadau muhimu wa demokrasia nchini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kufanya mazungumzo ya namna bora ya kuweza kutatua matatizo haya na kupatia ufumbuzi changamoto hizi. Mchakato huu ni vema ukafanyika na kukamilika kabla nchi haijaingia katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ni muhimu kwamba tuweze kuwa na utaratibu wa kufanya mazungumzo, kwa sababu hata panapotokea migogoro, ikitokea migogoro ikaruhusiwa hiyo migogoro kuleta machafuko, machafuko pekee huwa hayaleti suluhu. Hata mkiingia kwenye machafuko, inabidi mwende kwenye meza mjadiliane ili muweze kupata suluhu. Sasa badala ya kuingia kwenye machafuko, ni vyema kabla ya kuingia kwenye machafuko basi tukafanya majadiliano kupata suluhu ya mambo ambayo yanatukabili hivi sasa na changamoto zinazotukabili. Na palikuwa na utangulizi wa Jaji Warioba jana. Utangulizi ule kwa kweli haukuwa utangulizi, ulikuwa karibu ni kitabu kizima cha maendeleo ya demokrasia katika nchi yetu, na alisisitiza sana kwamba hata katika mfumo wa chama kimoja palikuwa na taratibu za kidemokrasia na wakati mwingine ushiriki wa watu katika uchaguzi umepungua hivi karibuni kwa sababu watu hawaamini kwamba taratibu zetu hizi zinatupatia viongozi wanao. Lakini pia alisisitiza sana umoja na amani yetu lazima tuweze kuilinda, na siasa zetu zisiharibu umoja na amani yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, jana palikuwa na mambo mengi, lakini haya ndiyo ambao mimi pamoja na sekretariat tumeweza kuyaona, tuweze kuyaanzia kama kukumbushana mambo ambayo tuliyajadili jana. Na washukuru, nasema asanteni sana.